Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Waheshimiwa watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsifu na kutamka shahada mbili na kumswalia mtukufu wa daraja Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, leo katika darsa letu tutazungumzia kuhusu mwana wa chuoni na fadhila zake, au fadhila ya mjuzi. Ni ipi fadhila ya mwana wa chuoni? Mwanachuoni ana nafasi gani katika jamii, katika Uislamu? Mwanzo kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha kwamba mwanachuoni ana nafasi ya juu kabisa katika jamii ya Uislamu. Hapo anaposema katika Qur'an, baada a'udhu billah, shahida Allah, yeye Mwenyezi Mungu ashuhudia, annahu la ilaha illa hu, kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake. Wal malaika, kundi ya pili ama mtu wa pili kushuhudia kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa ukweli wa kuabudiwa isipokuwa Allah ni malaika. Yani malaika pia washuhudia hivyo. Wa ulul ilm, alafu na wale walio na elimu pia hushuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na hakuna mola anayepasa kuabudiwa isipokuwa yeye mwenyewe. Al-Imamu Al-Ghazali qaddasallahu sirrahu al-aziz hujjat al-Islam, katika kitabu chake Ihya Ulumuddin asema, fanzuru kaifa badaa subhanahu wa ta'ala binafsihi, ebu tazameni ni namna gani Mwenyezi Mungu ameanzilisha kwa kuitaja nafsi yake, wathanna bil malaika, alafu kwa nafasi ya pili akawapa ni malaika, wa thalatha bi ahli ilm, nafasi ya tatu akawataja wanawachuoni. Wanahika bihadha sharafan wa fadlan wa jalaan wa nubalan. Mwenyezi Mungu hajawaweka nafasi hii watukufu, waheshimiwa, walio weupe, walio wakubwa, lakini awaweka nafasi ya tatu wale walio na elimu. Utakwenda mpaka kujiuliza, mbona Allah Subhanahu wa Ta'ala hajawataja manabii nafasi ya tatu baada ya kujitaja yeye akawataja malaika, kwa nini asiwaweke mitumi na manabii? Jawabu ni kwamba hakuna mtumi wala nabii isipokuwa alikuwa ni mtaalamu. Kwa hiyo mitumi na manabii wanaingia katika hili fungu la wataalamu ama la wanawachuoni, wale walio na elimu. Hizi ndiyo kundi tatu ambazo zashuhudia kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa ukweli wa kuabudiwa isipokuwa Allah. Kundi la kwanza ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu hushuhudia. Pili, malaika zake hushuhudia. Tatu ni wale walio na elimu. Na hii ndiyo dalili tosha ya kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafadhilisha wanawachuoni, amewapa wanawachuoni nafasi ya juu sana. Mpaka hapo Makuraish, makafiri wa Maka, walipomkataa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kuukataa utumi wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamwambia Mtume, awaambia qul, sema ewe Muhammad, kafaa billahi shahidan baini wa bainakum, Mwenyezi Mungu yuwatosheleza kuwa shahidi baina yangu na ninyi, wa man indahu ilmu alkitab, na yeyote yule ambaye ana elimu ya kusoma vitabu anatosheleza kuwa shahidi baina yangu na ninyi kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mnaona sharafu ama fadhila alionayo mwana wa chuoni. Yaani baada ya Mwenyezi Mungu kuwa shahidi baina ya mtume na Makuraish, basi ilimpaswa mtu aliye na elimu ya vitabu kuwa shahidi baina ya mtume na Makuraish na kujua kwamba huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kweli ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Hizi Ni alama za kuonesha kwamba katika jamii ya watu, katika jumla ya watu, yule aliye na elimu basi hufadhilishwa na huonekana huwa juu yao kwa sababu ya ile elimu aliyopewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana katika Suratul Mujadila Allah Subhanahu wa Ta'ala asema yarfa'illah, Mwenyezi Mungu huwanyanyua alladhina amanu minkum, wale walioamini miongoni mwenu, walladhina utul ilm, na wale waliopewa elimu, darajati, hupewa daraja za juu. Kwa maana kwamba katika jumla ya wanadamu wale walio na daraja ya juu kwanza ni waaminifu. Waaminifu wote wako juu ya makafiri. Allah alivyoumba wanadamu sote tuko sawa, lakini daraja inapanda kutokana na imani. Yule aliye na imani juu, basi daraja yake iko juu. Alafu Allah anasema walladhina utul ilm darajatun, na wale walio na elimu wamepandishwa tena daraja ya juu. Yaani katika waaminifu pia wote hawako sawa. Wale waaminifu walio na elimu wapewa daraja ya juu sana. Kwa hiyo waweza ukawa mwaminifu, lakini daraja yako itabaki hapa ikiwa atakuja mwaminifu mjuzi. Kwa sababu hii mtaalamu, mwana wa chuoni ama mjuzi ana nafasi kubwa sana katika jamii. Al-Imam Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma asema lilulamai darajatun fawqa almu'minin, wanawachuoni wana daraja iliyo ya juu dhidi ya waaminifu. Bisabiamiati darajan, umbali ulio baina ya mwaminifu na mwanawachuoni ni daraja 700 zinawatenganisha pale. Yaani mwaminifu asiye mwanawachuoni na mwaminifu aliye mwanachuoni, kati yao kuna umbali wa daraja 700. Ma baina darajatain masiratun 500 amma, na umbali ulio baina ya kila daraja mbili ni miaka 500. Yaani umbali ulio baina ya mwaminifu na wanawachuoni ni daraja 700, na umbali ulio baina ya daraja mbili ni miaka 500. Kwa hiyo umbali ulio baina ya mwanachuoni na mwaminifu ni miaka 210,000, ama Kiswahili chetu Kongo ni miaka 210,000 au miaka 210,000 ndiyo umbali wa kidaraja unaopatikana baina ya mwaminifu na mwaminifu mwanachuoni. Ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika Surati Zumar, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wanalingana, wako sawa, waweza kuwa sawa wale wanaofahamu na wale wasiofahamu? Jawabu ni kwamba la yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawawezi kuwa sawa wale wanaofahamu na wale wasiofahamu, wale walio na ujuzi na wale wasio na ujuzi, hawawezi kuwa sawa kwa sababu umbali ulio kati yao pale ni umbali mkubwa sana, kutokana na kauli ya Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma wa alayhim assalam. Kwa hiyo Muislam watakiwa wewe kuwa na elimu, watakiwa kuwaheshimu wanawachuoni, watakiwa kuwa nao urafiki na kuwapa nafasi yao ya juu, kwa sababu elimu ni sharafu kubwa sana. Inakuja katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu al-Baihaqi katika Shu'abul Iman, ambayo imekuja mauqufun kutoka Abi Darda, ambaye asema kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema afdalu nnas al-mu'minu al-alim, afdalu nnas al-mu'minu al-alim, mtu mbora ni mwaminifu aliye na ujuzi. Mbora wa watu wote ni yule ambaye ni mwaminifu tena mjuzi. Alladhi ni yule ambaye inihtija ilaihi nafaa, Mkahitaji kwake ujuzi wowote na yeye hunufaika. Yule mwanachuoni ambaye mkahitaji kwake ninyi mwanufaika na yeye hunufaika. Wa in istaghna anhu, na ikiwa hamtahitaji kwake lolote, aghna nafsihi, nafsi yake pia yanufaika. Yani ujuzi anao yeye, mkataka ushauri kwake, mkataka elimu kwake, ninyi na yeye mwanufaika. Na mkakataa kutaka elimu kwake yeye, mkakataa kuomba ushauri kutoka kwake yeye, basi ninyi mtaangamia na yeye mwenyewe akanufaika. Huyo ndo bora katika watu wote. Ndiyo maana Al-Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salam karamallahu wajhahu alikimwambia mwanafunzi wake Kumail bin Yazid, ya Kumail, alaika bil ilm. Al-Imamu Ali karamallahu wajhahu alimwambia mwanafunzi wake, ewe Kumail, watakiwa wewe kuwa na elimu, ni kwako wewe kuwa na elimu, inakupaswa kuwa na elimu. Al-ilmu khairu min al-mal, kwani elimu ni bora kuliko mali. Bahati mbaya leo kuna watu wapupia kuwa na mali kuliko wao kupupia kuwa na elimu. Al-Imamu Ali kamwambia Kumail, al-ilmu khairun min al-mal, elimu ni bora kuliko mali. Al-ilmu yahrusuk, elimu inakulinda wewe mwanadamu, inakuhifadhi wewe mwanadamu. Wa anta tahrusul mal, wakati wewe ndiyo mwenye kuhifadhi mali. Huu ndio ubora wa kuwa na elimu kuliko kuwa na mali. Wal ilmu hakimun, na elimu ujuzi ni hakimu, ni mtawala. Wal malu mahkumun alayhi, na mali ni yenye kutawaliwa na elimu. Ndio mtawaona matajiri wote hawa, mnawafahamu matajiri duniani, katika mji wako, katika miji yote. Mtu ni tajiri lakini hajatosheka, lazima atamchukua expert comptable. Kwa nini amchukue expert comptable? Kwa sababu huyu expert comptable kasomea namna ya kuhifadhi, ya kuhesabu na ya kulinda pesa. Anajua atakavyoyatoa madukhuli katika makhiraji, alafu akatoa jawabu iliyo kamili. Sasa wewe tajiri, pamoja na pesa zako, haya huyajui, elimu hii huna, lazima utamuita expert comptable. Baada ya hapo atamtafuta mtu anayemuita lawyer, yule avocat, atakuwa lazima awe na avocat wake. Mpaka makampuni mengine kwa kuajiri kazi, mfanyakazi hazungumzi na bosi mwenyewe, bali azungumza na mshauri wake. Kwa nini? Yule mshauri kasoma sharia, anajua kanuni za nchi na kanuni ya kazi na sheria iliyo baina ya mfanyakazi na bosi wake. Kwa hiyo huyo ndo mnaongea naye. Kwa nini isiwe ni tajiri mwenyewe ndo mnaongea naye? Kwa sababu yeye hana elimu hizi. Kwa hiyo hawa wawili, avocat na expert comptable, wakataka kuchezea mali yako ewe tajiri, watayachezea. Kulikotoka 10 wakaandika kumetoka 11, alafu kulikoingia 9 wakasema kumeingia 3. Huku mwisho wa mwaka watakuletea hesabu zisizo kamili na mali yako itaangamia. Kwa hiyo kinachoilinda mali yako ni elimu ile ambayo yule expert comptable kaendea shule akasoma. Kinacholinda kazi yako ni elimu ya yule avocat iliyompeleka shule akasoma, lakini wewe ni mwenye mali tu. Kwa kumalizia, Al-Imamu Ali akamwambia Kumail bin Yazid, walmal, na mali, tankusuhu nafaqatun, hupunguka kwa kutolewa. Hata uwe na kiasi gani cha mali ukatoa dola 10, ni dola 10 inayopunguka kwenye mali yako. Hata kama Mwenyezi Mungu atakubariki alhamdulillah, lakini pale ulipotoa fahamu ni dola 10 ilipunguka. Hata ukitoa senti moja, fahamu ni senti moja iliyopunguka kwenye mali yako. Wal ilmu yazku bil infaq, na elimu hutakaswa kwa kutolewa. Tofauti ya elimu na mali. Mali hupunguka pale unapoitoa, lakini elimu pale unapoitoa ndiyo hutakaswa, ndiyo hunawiri, ndiyo huwa juu zaidi. Yaani kuna umbali ya mwana wa chuoni, mtu aliyekwenda shule Akasoma, akazingatia, akafahamu, akabaki na ujuzi wake katika kichwa chake, hayuko sawa na yule ambaye kaenda shule akasoma akazingatia, aliporudi akafanyia kazi ya elimu yake, au kwa kusomesha au kwa kuitumikia. Huyo basi elimu yake huwa tena thabiti zaidi kuliko huyo aliyekaa na elimu yake kichwani. Tofauti ya mali, ikiwa mali utabaki nayo bila kutoa au bila kuitumia, haiongezeki na haipunguki. Ukaitumia inapunguka. Lakini elimu ikiwa unaitumia ndo inazidi tena. Kwa hiyo elimu ni bora kuliko mali. Alaikum bil ilm, mwatakiwa kuwa na elimu ndugu zangu Waislamu. Hafai Muislamu kukaa mbumbumbu tu, hapana. Muislamu atakiwa kusoma elimu, aifahamu dini yake, afahamu dunia yake. Na hii inahusu ulumi zote, si hizi elimu tu tunazodhani kuwa ni elimu za dini, fikihi na lugha na tauhidi na sarafu na hadithi. Hapana, bali ni ulumi zote. Soma economics, soma biolojia, soma chemistry, soma ulumi zote hizo zafaa, kwa sababu yule aliye na elimu yeye ndiye ambaye ni bora katika umma. Hakuna kitu kilicho na utukufu kama elimu duniani. Al-Imamu Abul Aswad asema laisa shay'un a'azzu min al-ilm, hakuna jambo lolote ambalo lina utukufu ama lina ukubwa kama elimu. Al-muluk hakamun ala nnas, wafalme wanawamiliki, wanawatawala watu. Wal ulama, na huku wanawachuoni, hakamun ala al-muluk, wanawatawala wafalme. Raisi, mfalme, waziri, sijui hiki, gavana, liwali, hawa wote fahamuni, wana wale wajuzi wataalamu nyuma yao. Ndio unasikia conseiller chargé de ceci, conseiller. Si kwamba mtu akiwa rais anafahamu vyote bwana. Rais ana timu kubwa, ana jopo la wataalamu liko nyuma yake pale. Hiyo rais anatuhukumu sisi na wale wanamhukumu rais. Rais haiende hivi, hapa inaendeka hivi na hivi na hivi na hivi. Na kesho mnamsikia rais anawaambieni tangu leo mimi rais nasema hivi. Si yeye kasema, kapewa fikra huku nyuma. Unaona utukufu wa elimu. Haupewe cheo kile cha kuwa wewe ni mwenye kumshauri rais, isipokuwa kichwa chako kiwe kimefunga vizuri, na hakifunge ila kwa elimu. Sahaba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma atuambia kwamba khuyira Sulaiman bin Daud alayhi assalam baina al-ilm wal-mal wal-mulk. Mwenyezi Mungu amempendekezea, amemletea Nabii Suleiman kufanya istikhyari, afanye shwa, achague baina ya yeye kupewa mali na ufalme na elimu. Fakhtara al-ilm. Nabii Suleiman alayhi salam akachagua yeye kuwa na elimu. Fa'utiya al-mal wal-mulku ma'ahu, basi hapo akapewa kuwa na mali na akapewa kuwa na ufalme. Angechagua kingine zaidi ya hicho, basi asingepewa vyote, lakini kwa sababu kachagua elimu, akapewa elimu na mali na utawala. Lakini angechagua mali, asingekuwa na elimu na labda asingepewa utawala. Ni wangapi wana mali hawana elimu wala hawana utawala? Wengi. Mtu wa kwanza tajiri duniani si mfalme, si raisi, si waziri, na si kwamba yeye ndo mtaalamu juu ya wote. Lakini mtu wa kwanza mtaalamu duniani aheshimika na maraisi mpaka wanamuogopa yeye. Kwa hiyo elimu, Waislamu, tutafuteni elimu, na tunapowaona wale wanachuoni wale walio na elimu tuwapende, tuwaheshimu, tuambatane nao, kwa sababu hao ndio watukufu wa umma wetu huu, na umbali ulio baina yetu na wao ni umbali mkubwa ambao huwezi kuutembea miaka 210,000, yaani miaka 210,000 au miaka 210,000. Mwanadamu ni kugumu aeneze miaka 100 tu. Hasa umbali ulio baina yako wewe na mwanachuoni ni miaka 210,000. Utafika siku gani? Lakini uwepesi wa kufikia ni wewe kusoma elimu, kutafuta elimu, basi mkawa ninyi nyote mnaingia katika lilo wingu la wanawachuoni. Kwani leo sasa, bahati mbaya, wanawachuoni pia wanakuja na matabaka tofauti. Kuna wale wanawachuoni walio wanachuoni na kuna wanawachuoni wasio wanawachuoni. Kuna wajuzi ambao ni wajuzi kweli na kuna wajuzi ambao si wajuzi. Na kupitia ujuzi ndiyo Al-Imamu Al-Ghazali Qudisa sirrahu amewagawa wanaume katika sempuli nne. Al-Imamu Hujjat al-Islam Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali kawagawa wanaume katika sempuli nne kutokana na ujuzi wao. Ndiyo karejelea katika kitabu chake Al-Ihya'u Ulumiddin kauli ya Al-Imamu Al-Khalil ibn Ahmad ambaye alikuwa akisema ar-rijali arba'a, wanaume wako vikundi vinne. Ar-rijal arba'a, wanaume wako vikundi vinne. Rajulun yadri wa yadri annahu yadri fadhalika alim fattabi'uhu. Kundi la kwanza ni mwanamume ambaye anajua, alafu na yeye hujua kwamba kweli anajua, basi huyo ni mwana wa chuoni, huyo ni mjuzi anayepaswa kufatwa, mfuateni huyo. Wako hao. Mtu ajua elimu zake si za kushakia, mjuzi kweli kweli, na yeye mwenyewe si kujivuna yeye mwenyewe, lakini afahamu kwamba mimi najua. Mkakutana na huyo, shikamanani naye, mfuateni. Kundi la kwanza la wanaume. Wa rajulun yadri, kundi la pili ni mwanaume anayejua, wala yadri annahu yadri, lakini yeye bahati mbaya hajue kwamba anajua ama hajiamini kuwa anajua. Fadhalika naimun. Al-Imamu Al-Ghazali amemrejelea kauli ya Al-Imamu Al-Khalil bin Ahmad kusema kwamba yule ni mwenye kusinzia, anajisahau, yuko distrait. Faikudhuhu, muamsheni, mkumbusheni bwana, wewe ni mjuzi, elimu yako tufaidisha nayo, wajua bwana, wewe usilale tu. Hiyo sempuli ya pili ya wanaume, kundi la pili hilo. Wa rajulu la yadri, ama kundi la tatu ni mwanamume asiyojua. Wa yadri annahu la yadri, na yeye yuwajua kwamba kweli hajui. Fadhalika almustarshid faarshuduhu, basi huyo ni mtu mwenye kutaka uongofu, muongozeni. Mtu asiye na elimu wowote, hajui, na yeye kweli anafahamu kwamba mimi sijui, shule sijaenda, sijabahatika kusoma, sijui kabisa. Huyo mkamwona, fahamuni yeye ni mtu mzuri anayetaka kuongozwa, basi muongozeni, mualimisheni, mpeni ujuzi huyo, ataupokea. Mtu mzuri sana. Na hiyo ndiyo kundi ya tatu. Ama kundi ya nne, wa rajulu la yadr. Ama kundi la nne, Al-Imamu Al-Ghazali asema ni mwanaume asiyofahamu, wala yadri annahu la yadri, na hajue kwamba yeye hafahamu. Mtu hajue, hana ujuzi wowote, lakini yeye hajui kama hana ujuzi, anadhani kwamba ana ujuzi. Fadhalika jahilun, basi huyo ni mjinga. Farfadhuhu, mkataeni, mtupeni mbali, mkimbieni kabisa. Hapa ndiyo kunakuja wanaume sempuli nne kutokana na ujuzi wao. Kuna yule anayejua na ajua kwamba kweli ajua, huyo ni mjuzi kweli kweli, anafata kufatwa. Na kuna yule ambaye anajua lakini maskini Hakumbuki ama hafahamu, haelewi, hajiamini kama anajua. Yule mkumbusheni, muamsheni, muelezeeni, wewe wajua bwana, wataka tukufate. Huyo pia ni mjuzi. Na kuna mwingine yule ambaye hajui, maskini, na yeye mwenyewe anajiamini kwamba hajui, basi yule ni mtu anayetaka uongofu, muongozeni, ataongoka. Na kuna yule mbaya sasa, mtu mbaya huyo asojua lakini haamini kwamba hajui. Yeye hudhani na huamini mia kwa mia kwamba ajua. Huyo ndiye mbaya wa kuepuka. Na ndiyo namkumbuka mmoja katika waalimu wangu Al-Imam Muhammad Said Al-Bidh rahimahullahu alayhi salam, alikituambia jiepusheni sana kujadili na mjinga mbaya. Na tulipomuuliza, je, kuna mjinga mzuri na mjinga mbaya? Akatuambia ndiyo. Mjinga mzuri ni yule mjinga anayefahamu kwamba yeye mwenyewe ni mjinga, hajue, huyo hana shida. Na mjinga mbaya ni yule mjinga asojua kwamba ni mjinga, athani yeye ameshajua. Haswa ni yule mjinga aliyekwenda shule, kwani si kila aliyekwenda shule ndo amejua. Ni wengi wamesomeshwa hawakuzingatia kile walichokisoma, na akapata shahada, kapewa hijaza, kapewa magister, kapewa doktoria, kapewa hiki, kapewa hiki, na akaja mjini hapa akakuoneshani, jamani, mimi nimesoma. Maskini yeye hakufahamu kile alichokisoma, hakuzingatia kile alichokisoma, lakini ana shahada ya masomo yake. Huyo ni mjinga mbaya, kwa sababu huwezi kwa jitihada yoyote hiyo utakayofanya wewe kumuongoza katika jambo ambalo yeye hakulikubali, hawezi kukusikia, kwani yeye pia kasoma. Huyo mjinga mbaya. Na kuna mtu mwingine kaenda kusoma lakini kasomeshwa bahati mbaya mapokezi mabaya, na aliposoma mapokezi yale akawa yeye kweli ameweza, amesomeshwa na akamaliza, akatakharaja, akarudi kabisa, degree yake iko sawa, na labda kapewa mumtaz. Mfano, mtu asomeshwe moja kuongeza moja ni tatu, 1 plus 1 égale 3. Amesomeshwa hilo shule na akaenda kwenye mtihani akaulizwa moja kuongeza moja ni ngapi, akaweka tatu, akapatia mtihani wake na akarudi na shahada. Alafu amkute nje pale maskini mzee hajasoma, lakini afahamu kwamba moja kuongeza moja ni mbili. Huyu mzee hata afanye jitihada ya aina gani kumuelewesha huyu aliyesoma na ana shahada yake kwamba moja kuongeza moja si tatu bali ni mbili, mzee hawezi. Hiyo huyu ni mjinga mbaya. Na ndio tatizo tunayo leo njiani duniani. Njiani hapa utawakuta vijana wenzangu, amekwenda jamia tu miaka 5, amekwenda university miaka hii 5, akatahasusi fani moja. Mtu amekwenda kusoma sharia miaka 5, akarudi huku akawaona watu wote wajinga, yeye peke yake ndo mjuzi. Kwani elimu miaka 5 kweli? Mtu amekwenda jamia miaka 5 akarudi, akamwambia mtu kama Sheikh Yusuf Miruo ambaye miaka yake ya elimu ni zaidi ya miaka yangu ya uhai wote, lakini kwa sababu mtu amekwenda jamia arudi, anasema Yusuf Miruo huyu mjinga bwana, huyo hajui. Sasa mtu kama huyu aliyetoka jamia, hata ufanye jitihada kiasi gani kumuelewesha kwamba Yusuf Miruo si mjinga, hawezi kumuelewa, hawezi. Hiyo huyu ni mjinga mbaya. Kwa hiyo kuna wajinga aina mbili, kuna yule mjinga aliyesoma na mjinga asiyesoma. Lakini sisi Waislamu twatakiwa tusiwe wajinga, twatakiwa sisi tuwe na elimu, tuambatane na wale walio na elimu, tufaidike kwao elimu, watusomeshe elimu, kwa sababu mtu mzuri mbora katika watu kama alivyosema Mtume ni muaminifu aliye na elimu, si muaminifu mjinga. Ni kweli. Ujuzi pia hatutakiwi sisi sote tuwe na level moja ya ujuzi, hapana. Mtume aishasema wa fawqa kulli dhi ilmin alim, juu ya kila mwenye ujuzi kuna mjuzi. Lakini yatakiwa pia wewe uwe na ujuzi fulani. Hatuwezi sote tuwe na level moja ya elimu, haiwezekani. Lakini twatakiwa, ni hukumu kwetu sisi kutafuta elimu, tuwe na ingalao.
Pamoja na kwamba nitamtizama fulani niseme da, huyu yuko juu yangu, alhamdulillah, lakini ni bora na mimi antizame mwingine aseme huyu yuko juu yangu. Ndio elimu. Na hadithi hii pia ina hikma kubwa, kwa sababu elimu leo imetumiwa pia kuwa silaha ya madharau, ya chuki na hata ya kutafarakisha wanawachuoni wenyewe na kuachanisha Waislamu. Kule mtu anapodhani kwamba peke yake yeye ndiye mjuzi ama yeye ndiye kasoma ama yeye ndiye Muislamu mzuri, hiyo pia inakwenda kuufarakisha umma na Waislamu wakaachana. Lakini msikizeni Mtume alivyosema kwenye hadithi hii, wa fauqa, na juu, kulli dhi ilmin, ya kila mwenye elimu, alimun, kuna mjuzi. Yani wewe ile miaka 5 uliyokwenda jamia ukatakasusi jambo fulani, sijui dawa wa usuli din, sijui hadithi, sijui Quran, sijui al-i'dad wal minna, hiyo miaka 5 uliyosoma jamia, fahamu kwamba kuna mwingine ambaye amekwenda au hakwenda akawa ni juu yako kwa jambo limoja labda au nusu jambo, lakini yuko juu yako. Kuna kile ulichokifahamu kule na kuna kile usichokifahamu, alafu na huku unakorudi fahamu kuna ambaye anakifahamu kile usichokifahamu. Alafu na Mtume hajasema wa fauqa kulli alimin alim, kasema wa fauqa kulli dhi ilmin alim, na juu ya kila mwenye ujuzi kuna mjuzi. Kuna tofauti kubwa baina ya mwenye ujuzi na mjuzi, watu wawili tofauti. Kuna mjuzi na kuna mwenye ujuzi. Mjuzi ni yule anayejua, alladhi lahu alilmu fi sadrihi, ni yule ambaye ana elimu katika kifua chake, ana kile anachokifahamu. Wa dhawil ilm, ama yule aliye na elimu, huwa alladhi lahu alilmu fi sutur, ni yule ambaye ana elimu kwenye vikaratasi, mtu ambaye atakuletea shahada zake, lakini shahada sio ndio elimu. Shahada inaonesha umesoma, lakini je, kile ulichokisoma wape watu ndo watajua kweli wewe una elimu. Si kwamba mimi nimesoma, bali wewe una ujuzi wa ufahamu. Hayo Mtume kasema wa fauqa kulli dhi ilmin, na juu ya kila mwenye ujuzi kuna mjuzi. Kwa maana kwamba waweza ukawa wewe una ujuzi, lakini juu yako kuna yule mwenye ujuzi. Wewe una ujuzi, lakini kuna yule mwenye ujuzi. Ajua, hahitaji kuleta karatasi, lakini aweka wazi ujuzi wake na watu wakamuelewa, wakamheshimu na wakafahamika. Watu wakamuelewa, wakamfahamu, wakamheshimu na wakatajirika, wakanufaika, wakastafidi, wakafaidika kutokana na elimu yake, bila kuonesha karatasi yake, bila kuonesha shahada yake. Mtu aweza akawa na maktaba ya vitabu na kila siku hutoa darsa akiwa mbele ya maktaba yake, na watu wakidhani kwamba yeye ni mjuzi, lakini hapana, huyo humiliki elimu kwenye vitabu vyake. Lakini je, anafahamu na kuzingatia na kuelewa yaliyomo katika vile vitabu? Kwani yaliyomo katika vitabu ndiyo elimu atakiwa awe nayo katika kifua chake. Si kwamba awe na kitabu alafu aseme mimi ni mjuzi. Hapana, akiwa na kitabu aseme mimi nina elimu, mimi namiliki elimu. Lakini mjuzi ni yule anayeyafahamu yale yaliyomo katika kitabu kile, na ndiye mtu wa maana katika jamii, mtu ambaye analazimika kuwa katika jamii, tumfuate yeye na sisi tuwe kama na yeye. Mtu ambaye ni mjuzi, si yule ambaye yuamiliki ujuzi katika makaratasi. Lakini yule mtu ambaye ana elimu katika kifua chake walau ya kitabu kimoja, basi fahamu yule ni bora kuliko huyu mwenye vitabu laki nzima, kwa sababu elimu, alilmu fi sudur, elimu iko kwenye vifua vya wanadamu, wala fi sutur, si elimu kwenye makaratasi. Elimu si kwenye miandiko. Wewe una shahada, umekwenda jamia ukapewa ijaza, umepewa magister, umepewa doktoria, hiyo karatasi haitufai sisi. Elimu ulionayo ndio itatufaa. Usi wewe ni daktari tu, daktari kwenye karatasi, lakini hujawahi kutibu mtu akapona.
Sasa wewe udaktari wako umetusaidia nini? Daktari kwenye karatasi, ukaletewa mgonjwa wa kichwa umpa dawa ya tumbo. Haya, udaktari wako unatusaidia nini? Kwa hiyo ndugu Muislamu, fahamu kwamba tutakiwa ala kulli hali kutafuta elimu, kuwa na wanawachuoni na tuishi nao kwa heshima, kwa sababu ya daraja yao na fadhila ile ambayo Mwenyezi Mungu amewapa katika Qur'ani kwa sababu ya ujuzi walionao. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.